Kama mnaona tunakuwa hapa ni njia yetu sote. Najua kila mmoja atakufa, mimi, wewe, yule, ila tujue kwamba mtu anapokufa afadhali ufe kufa kwema kuna kutayarisha njia nzuri, na ila kama tumesimama pasi kawaida, lakini najua kwamba ni njia yetu sote, na tusiwe kwamba kusema tusimlaumu kila mtu kusema ya kwamba pengine yule ameleta hiki, amesababisha hiki kifo. Hapana, kifo ni kawaida kwa mwanadamu, kwa maana Mungu aliumba mwanadamu, sharti atakufa tu. Tunajua kwamba kasi sote tutapitia hiyo njia, na mtu alitoka kwa mavumbi na atarudi kwa mavumbi, ili tusileteane lawama katika kijiji hichi. Mimi kama mwenyekiti, ila mimi sina mengi ya kusema. Basi kijana, nitakupa mwanya ili uweze kupatia maneno mengine kama tutaendelea vipi.
Ni jambo la kushangaza kumpoteza dada yetu Tifa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Na kuhusu mpangilio wengine tutafuata tukiwa nyumbani. Kinachobaki ni kumwekea dada yetu Matifa, ila tusisahau kumtilia maombi. Mipangilio ingine tutafuata tukiwa nyumbani, na kitu kinachobaki ni kupanda maua. Na tutapanda maua tukimwombea dada yetu.
Ndio.
So tupande maua tuondoke.
Sio kuchoka tu.
Yaani mimi naenda nyumbani.
Oya mzee, tukutane.
Sawa kaka.
Marabu. Umetoka wapi?
Mshibani.
Adasa. Siku hizi umeanza kunipandisha viburi, si ndio?
Hapana.
Wewe nilikuagiza tufanye nini?
Kaka tumekuwa mshibani.
Mshibani. Nani ndo amefariki?
Kaka ni wewe hujui siku kijijini tu kuna mshiba.
Msiba wa nani? Sinakuuliza msiba wa nani? Sikia. Mimi si mdogo wako kunidanganya kama mtoto mdogo, sawa? Sawa, msiba wa nani? Nani ndo amefariki?
Kaka kwani wewe hujui huku kijijini kuna mshiba?
Nani ndo amefariki? Msiba wa nani?
Latifa.
Wewe. Mimi si mdogo wako, sawa? Mimi si mdogo wako. Na usinitanie. Wewe sikia, nani ndo amefariki sasa?
Latifa kaka.
Okay, basi sawa. Adasa, tuweke serious. Tuweke serious. Unasema nani ndo amefariki?
Latifa. Ngapumzika.
Tifa yule mtoto wa nani?
Palestina.
Toba. Unajua mimi siwaamini, naenda kujithibitishia mwenyewe.
Karibu kwanza.
Asante. Ndio. Basi ila tunakuja hapa tu, tunakuja kukupa pole tu. Unajua wahenga wanasema Kia kia muziki nanuka, lakini akisema bongo.
Hii tokeo hii nilikuwa nimeiona tangu zamani, lakini kwa kuwa nilikuwa nataka kukushauria, haukutaka kusikia shauri yangu na nimekosa nifanyeje. Tunazidi kusema siafu zinapita ndani ya ulongo, wanaume wanajua. Na kwa kuwa we taka umbea tu, nilitaka nikuwe nikakupe shauri, lakini haukutaka kunielewa. Sijui kwa nini hakutaka kuelewa, na umekuwa mtu mzima, na asiyesikia onyo la mkuu atavunjika shingo. Na ndio hayo mwenzangu, unaona vipi?
Neno bora, jambo la kwanza mzee mwenzangu pole. Mzee mwenzangu niliongea naye na nikakuja kumuulizia kuhusu hali ambayo ilikuwa inaendelea hapa kwenye kijiji chetu hiki, na nilikuwa nimeona kitambo, na wahenga wanasemaga kwamba dalili ya mawingu ni mvua. Nilikwambia eti kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Mambo yenyewe ndo haya yamejitokeza.
Kama ni mambo ya pole, mimi nimepokea pole yenu na mniache nipoe tu. Lakini wanasemaka usiibue chungu jikoni kabla pisha halijaiva. Sitaki yani mkwe kama mnaingilia sana mambo yangu.
Haya. Unajua
Unamuelewa huyu?
si unajua
Mambo yenyewe ndo hayo yanaendelea tu.
Mbona tena fujo? Sisi ni watu wazima tunajielewa. Kama ni shauri tumeelewa, ila maji yakimwagika hayazoleki.
Ndugu yangu, kilikuja kufanya wewe, tuondoke bwana.
Okay,
Haya. Haituhusu tena.
Sasa hizi hawajaamka. Hodi. Hodi.
Karibu.
Ndio.
Karibu.
Ndio. Ah, nimemkuta Jogo.
Jogo.
Eh.
Yu.
Basi dakika moja tu niongee naye nikie.
Tunataka kuongea naye.
Ndio.
Eh.
Ah, jirani.
Ah, safi.
Vipi? Uko salama eh?
Salama.
Unajua bana asubuhi asubuhi upo hapa?
Mimi niko hapa mimi jirani. Jambo moja mimi nataka nikuulizie.
Okay, sawa. Oh, kumbe. Okay, sawa. Nakuja mke wangu. Jirani. Eh, kala choni. Mimi ni huku kwani kuna nini bana mke wangu?
Hamna shida bro. Mimi nimekuita tu nikuulizie tu jambo moja.
Mhm.
Maana kwa hii wiki ambayo imeisha, nilimuona hapa Kivida.
Eh.
Sasa kwa hii wiki nimemuona Keupe.
Oh. Ah, Keupe. Huyu hapa anaitwa Rika.
Eh.
Umeelewa eh? Jina lake nzuri, yani jina halisi ndio Rika. Sasa huyu hapa ukifika hapa, wewe Vida kweli alikuwa demu wangu sijakataa. Ila familia yake walifika hapa wakasema kuwa mimi sina ruksa yoyote ya kuishi naye, maana mimi sijamuoa. Umeelewa eh? So nikaona kuwa sio baya. Unaona? Sio baya, nikaachana naye. Sasa bahati nzuri Keupe kakakuja. Kama unasikia kwenye kijiji kumefika mwanamke ndo hii ndo hii nini alikuja na yule. Umeelewa eh?
Kumbe
Eh, ndo hivyo hivyo. Sasa raundi hii unavyoongea yule ameshakuwa mama mwenye baba mwenye baba lao.
mama la.
Eh, unaijua eh. Yaani ndo hivyo. Huyo ndo demu wangu tangu ile.
Maana una change wanawake sana. Huyo mimi nimemcheki vizuri anakufaa.
Eh, ndio ananifaa. Maana mimi pia mweupe. Sasa tushaendana kabisa.
Mm. Ndo hivyo.
Ndio maana anasema tafuta anafanana naye. Eh, mweupe mimi mweupe.
Basi nakuomba usiwahi mwacha.
Sasa kuhusu yule usijali.
Ishi na huyo, baki naye.
Ah, usijali kuhusu yule. Yaani nishakuelewa.
Eh.
Okay, mimi narudi ndani basi.
Basi.
Hamna kitu hapajapiga, lakini jioni njoo ule nakula pati.
Basi. Takuja.
Eh, ndio hivyo.
Ndo hivyo ndakuja basi jirani.
Ah, hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba vipi?
Ah, mimi sitoka. Mimi nakuja kuulizia tu kama ni ukweli Tifa amefariki. Sana. Samahani sana kwa usumbufu. Mimi nakuja kuulizia tu ya kama ni ukweli Tifa amefariki.
Ndio amefariki na tumeshamzika tayari. Na kijana wangu, Usiwaambia umpendaye andoke uko unampenda sana, maana utabaki kuumia.
What? Oh, Mungu wangu. Okay basi, sawa.
Washikaji, vipi?
Ah, safi.
Mkutano mwanangu. Mbona umebadilika sana?
Oya dogo. Vipi?
Safi.
Ah, bro, siku nyingi.
Nipo salama, nipo weshe mwanangu.
Kaa kwanza pale.
Sawa. Kweli wanangu, kukaa sitokaa, lakini na story, yani story ndefu tena fupi, yani tamu sana.
Story gani kwanza?
Ona wanangu. Yani mpita pale kwa kina Palestina, yule baba yule ambaye mnasifu hapa sana mtaani, yani mkali sana yule. Sikiza, nimefika pale yani kinyama yani. Mwanangu, wanangu sikiza. Huyo nani huyo Sabra huyo.
Umepigwa
karembo fulani.
Yaani mzee ambaye anatomboka pale.
Kuamini yani sijui mlikuwa mkiongea eti oh akina Palestina yani mkali sana kuliko hata Simba. Yani nipe chuma kwanza, mpe chuma naye.
Yaani wewe umepigwa unakuja kutudanganya.
Mimi nipigwa mimi?
Wewe
sikiza.
Trafika.
Yani huyo nani huyo Sabra huyo amenikumbatia, yani amenigusa, yani nilikubali mwanangu.
Wewe umepigwa.
Mimi nimepigwa mimi. Sikiza wanangu. Yani na wao nyumbani, yani unafanya kazi zangu hapo mtaani. Sawa.
Kabla wewe uwahi inabidi utuachie hata hapa. Yaani 100 tu. Ya sigara.
100.
Sigara kuipata imeshakuwa ngumu.
Mshaacha nyumbani, subiri na wahi na kuja. Eh? Sawa. Oya. Oya wanangu dogo. Gwaride man. Sawa.
Shikamoo. Fei ameenda wapi? Dada Fei ameenda shambani. Aliongea chini kwa mbele, sisi wakutafuta.
Nasubiri nini? Si tuende tu.
Sisi tunapiga vyakula. Si tunayo.
Dada Sei, kama mimi nimekutia hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo?
Mm.
Jambo hivi?
Mimi nataka unisaidie. Yaani tangu mimi naachana na mpenzi wangu, yaani hajawahi niongelesha. Alafu na wewe ndio rafiki yangu, nakutegemea. Mimi nataka unisaidie.
Nisaidie? Nawaza. Na mganga wangu huku atakusaidia yote, mtaalamu uko huku. Atakusaidia ni yote tu.
Mganga? We, mimi na mganga wapi na wapi?
Basi acha.
Tangu lini mimi niende kwa mganga?
Ah, maana hutaki nikusaidie, nenda.
Aya basi. Aya, twende kesho. Maana leo mimi nina kazi.
Mimi pia nina kazi, dadangu ameniacha hapa kazi.
Aya basi.
Bye.
Dada Sema mmekuwa mnaongea nini?
Na makuhusu nini?
Kwani umeniita hapa?
Mimi nimekuita hapa nina jambo.
Jambo gani?
Na jambo yenyewe naona kama umeshanyamazia.
Sasa jambo gani hilo tena?
Ahadi yako je? Mbona useme tutanioa? Lakini umekuwa kama unanyamaza hivi.
Nguo.
Yeah.
Mbona nimeambia eti ya kwamba umefariki?
Mimi ningekuwa nimefariki ungeniona tena hapa.
Mimi nimeambia eti umefariki.
Walikudanganya, mimi bado sijafariki, naishi hapa tu.
Na mimi nimeona ni kweli maana sikuoni tena.
Naomba unioe, sawa?
Asikia. Mimi siwezi nikaishi na mtu ambaye ameshafariki.
We vipi, si nimekuarifu kwa mimi sijafariki?
Si nimeambiwa bana.
Walikudanganya, ila nataka uhakikishe unanioa, sawa?
Sasa shida ndo ile basi.
Shida gani tena hiyo? Naomba unioe, sawa?
Karibu, karibu, karibu. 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 Keti hapo. Keti chini. Karibu. Karibu, nilijua kuwa mnakuja.
Mganga, si una shida.
Mganga, mimi nimekuja hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Mimi nina mpenzi wangu, alafu yule mpenzi wangu kashaniacha na ana mwingine. Yaani nataka sijui umfanyeje, yaani umpe dawa msahau yule mwingine, yaani mimi ndo anikumbuke tu.
Shida yenu ndogo, shida yenu ndogo, ila nawapea masharti. Mkitoka hapa msiangalie nyuma. Mnanielewa? Mnanielewa? Kazi, ila hakikisha mmetimiza masharti yangu. Mwende pasipo na kuangalia nyuma. Mmenielewa? Mmenielewa?
Latifa, mimi sikuogopi, hauwezi kanitisha. Siwezi nikakuogopa. Haki ya Mungu siwezi nikakuogopa wewe. Yaani kwanza subutu kunisogelea uone kipi kitakutokelea kwako. Siwezi nikakuogopa. Mimi najiamini mimi. Latifa, mimi sikuogopi. Hauwezi kanitisha mimi. Wewe umeshafariki. Mimi siwezi nikakuogopa. No, mimi siwezi nikakuogopa. Hakika walai sitokuogopa wewe.
Nakusubiri.
Anisubiri?
Ndio.
Ha? Kwani umesahau njia ya kwenda shambani wewe? Eh? Wewe unapoelekea huku unanitafuta. Sasa wewe nenda shambani kule. Ukalime pale jambo, kuna mtu ambaye tuliachia sijui siku gani kule. Ukamalizie pale kupalulia muhogo.
Mume wangu, jana ukwenda shambani.
Hata kesho.
Jana tena leo.
Yote kama vile. Ndio. Ukaende. Usipoenda hapa jioni, paone kama kituo cha polisi. Jifanye mjeuri. Jioni utakuwa mweusi, haki ya Mungu nakwambia. Nenda shambani.
Siendi. Kama wendi.
Wao kujua. Nifike hapa kabla hujaenda shambani utanijua mimi nani. Sasa sikiliza. Usipoenda shambani na nikute umepiga pale jikoni. Ole wako nikute hapa kila kitu kinaendelea hapa. Utapaona kama kituo cha polisi. Na huo uso wako mweupe ule unakuwa mweusi saizi. Usinivimbie macho kama unataka kuiba papai ya watu. Sawa.
Baba.
Tifa, nimekosea nini?
Huwezi kunikimbia na hutowahi nikimbia hata siku moja. Nadhani kile ulichokitaka umekipata. Sitosahau kushukuru. Asante sana.
Kwa nini unanifungia nje?
Unafoka?
Hii mimi ni pishi. Sifoki naongea na wewe.
Sasa sikia, iko hivi, kama mimi nimekufungia njia, kuna kitu nakitaka kwako na ni mapenzi tu kuficha. Nataka tunafanya hapa hapa.
Unalazimisha kivipi?
Tunabishana.
Mimi sitaki.
Sasa tunaona kama
Wewe fanya haraka basi, fanya haraka basi. Java basi.